The future is bright, kwamba mpira wetu tunakoelekea ni kuzuri sana. Timu ukiacha hizi, unajua watu wakisema ligi upinzani, Yanga sio ya Azam sio Yanga, Simba, Azam zimekuwa zikikaa nafasi za juu kwa miaka mingi sana, unafahamu eh? Kwa hiyo tutakuja kuangalia tofauti kwa hawa wengine wanaokuja huku chini, hiyo ndio itakuwa itakuletea picha tofauti. Lakini kwa Yanga na Simba na Azam nafasi zao ni hizo hizo ambazo zipo hapo juu miaka yote hizo hizo tu, hamna anayekaribia hapo. Lakini utakuja kuangalia mambo yamebadilika, namna hizi timu zinaposhinda mechi zake na hao wengine. Wanaweza hizi timu zinaweza kubaki kwenye nafasi hiyo hiyo, lakini unakuja kuangalia zikicheza na timu nyingine upinzani unavyokuwa, hapo ndio utakuja kuona kama ligi imebadilika kwa kiasi gani. Kwa ukiangalia upinzani wa kutosha, zinafungwa. Ukiangalia mpaka sasa hivi hamna timu ambayo haijafungwa, nafahamu hamna timu ambayo haijatoka sare, kila mtu kaangusha point. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hata wanaoshinda lakini cha moto wanakiona, wanashinda lakini wakitoka hapo wanashinda kuvua viatu. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri na ina maana kwamba ligi yetu inazidi kuimarika.
Na kwenye mashindano labda kwa sababu msimu uliopita mlishiriki mashindano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika, lakini hamkuweza kufika kwenye hatua ile ambayo mlikuwa mmepiga hesabu zenu nyinyi kufanikiwa. Hili limewapa somo gani, na kwa wakati huu wa msimu huu ukiwa unaendelea, kuna kipi ambacho kinapangwa?
Knockout matches, mechi za mtoano, ufundi wake huwa ni mdogo sana. Kwa hiyo tumetolewa, haimaanishi kwamba sisi sio bora, tumetolewa, lakini tutakuja kupiga tu hatua, tutakuja kuvuka hii hatua, kwa sababu wakati tunakwenda kwenye mechi ya mtoano, zile mechi huwa zinafanyika mapema sana pale mwezi wa 8, wa 7, wa 8, wa 9 hapo mwanzoni, hata kipindi ambacho ndio umetoka kwenye pre-season. Wakati mwingine transition ya kutoka kwenye pre-season kuja kuanza msimu huwa inachelewa kidogo kuclick. Inakuja kukaa sawa sawa, mashindano tayari mmeshatolewa, unafahamu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimekuwa tukikuta, lakini tunakichukua kama somo na tukifanyia mabadiliko makubwa msimu huu, inshallah. Sio kama sio msimu huu, msimu ujao sisi tupo group stage na tukifika hatua hiyo tumevuka.
Na kwa msimu huu namna ambavyo ushindani unakwenda, hesabu ni kumaliza katika nafasi ipi kwa sasa, maana bado ligi inaendelea?
Kwa sasa ni kumaliza katika nafasi ya juu kadri inavyowezekana, na nadhani nafasi ya juu zaidi kila mtu anaijua. Lakini ningetamani kusema ubingwa. Shida moja ni kwamba ubingwa haupo, yani hatima ya ubingwa haiko mikononi mwetu. Unajua kama unaongoza ligi unasema tu kama mimi hapa kilichobakia ni kushinda mechi zangu tu na kuwa bingwa, unafahamu eh? Lakini sisi hatuongozi. Kwa hiyo hata tukishinda mechi zetu bado tutahitaji matokeo ya wengine, yani wengine huko waharibu ili sisi, na tungekuwa hao wengine tunacheza nao sisi tungesema kwamba sisi tutakuwa bingwa kwa sababu sisi tutawafunga tu, lakini watacheza na wengine, unafahamu eh? So ni swala kusubiri na kuona, lakini kwa sababu ligi ni marathon, ligi huwa haiamuliwi na timu moja peke yake. Kwa hiyo acha tuone nani atapoteza pointi wapi na wapi, na sisi tutashinda wapi na wapi, afu nini mwisho wa msimu kitakuwa.
Ni mara ngapi zimekuwa zikitolewa pasi zenye thamani ya bilioni kutoka kwenye miguu ya Feisal?
Feisal ni mgodi, Feisal ni madini, ni madini ambayo yameshasafishwa. Unajua kuna wale anasema unpolished mines, yani kuna madini fulani ambayo bado hayajasafishwa. Yani ukikutana nayo unaweza tusijue kama hii ni dhahabu, kumbe ina uchafu uchafu, lakini ni madini ambayo yameshasafishwa superb. Kwa hiyo pasi kama hizo, vitu kama hivyo itakuwa ni kila siku. Ukianza kuhesabia pasi za vibao, sijui pasi kama ile pinpoint pass, super penetration pass, yani anapiga mipasi ya kila aina siku hizi. Yani amekuwa tu mchezaji wa tofauti sana. Kwa hiyo badala ya kuendelea kutaja sifa zake, mimi ningeomba Watanzania waendelee kuburudika tu. Waburudike tu na Fei, wakati akiwa katika ubora wake wa hali ya juu sana, watu waendelee kufurahia na kushukuru Mungu kwamba kipaji hiki kingeweza kuangukia kwa mgeni, mchezaji wa kutoka nje ya Tanzania, na ingekuwa gumzo hapa. Lakini Mwenyezi Mungu ametuletea huyu, anaweza asituletee tena wa hivi kwa miaka mingi ijayo. Kwa hiyo ni muda wa kumfurahia sasa.
Kwa nini bilioni?
Yani ukithaminisha kwenye bei, yani kama ingekuwa inauzwa ile pasi, kama ingekuwa inakwenda kununua sokoni, hiyo ndio bei yake. Hiyo ndio bei yake. Ile inaitwa a million dollar pass.
Ya dola milioni 1. Dola milioni 1 ni zaidi ya bilioni 1 pesa.
Zaka, jina kubwa unalotamba nalo kwa hivi sasa ni Nzi, Nzi mkubwa ndo jina kubwa unalotamba nalo. Tuambie kwa namna ambavyo mmeyapokea matokeo yale dhidi ya Simba na takriban michezo inavyozidi kuelekea, pengine labda tunaweza tukashangaa surprise zaidi ya ile inayotokea kwa michezo iliyosalia. Nzi mkubwa.
Na kwa nini mmefurahia sana?
Kwanza surprise gani nataka kujua? Sisi kutoa Simba na kutoa sare na Simba ni surprise? Hapana. Simba sare na Simba zimekuwa zikitokea tu mara nyingi na tumeshinda mara nyingi. Ni mechi za kubadilishana tu. Yaani watashinda msimu huu, msimu ujao tutashinda sisi, msimu ujao wanashinda huyu, msimu hivyo. Yaani hayo ni matokeo ambayo yamekuwa yakitokea kila mwaka. Sare zinakuja, tunashinda sisi, wanashinda wao. Na watu wanasema tumeshangilia sana. Hatujashangilia sare. Tumeshangilia kusawazisha lile goli na kuepuka kipigo. Kwa sababu kama tusingesawazisha tungefungwa. Unajua? Sasa unapokuwa umeepuka kufungwa wewe huwezi kushangilia. Kama unashangilia. Hiyo ni ndio nature ya mpira. Nature ya mpira iko hivyo. Hata wao. Sisi msimu uliopita tumecheza nao, wametoa sare Mwanza pale. Sasa dakika ya mwisho hivi hivyo hivyo. Tena sisi tumecheza dakika 88 sio 89. Wao ilikuwa 90 plus. Yaanze 90 zimeshakamilika, kimeinuliwa kibao cha dakika za nyongeza ndio akasawazisha. Alishangilia sana msimu uliopita. Msimu wa nyuma yake pia tumecheza nao pale Taifa. Walisawazisha dakika 90 tena alijifunga mchezaji wetu sisi. Wakashangilia sana. Msimu wa nyuma yake tena pale pale Taifa. Sisi tulikuwa tunaongoza 2-1 wakasawazisha, wakashangilia sana. Ndio mpira uko hivyo, na wala si hatukuwashangaa kwamba kwa nini wanashangilia. Kwa sababu wamesawazisha moment ni ya kwao, ndio mpira uko hivyo.
Zaka, tulizungumza ile neno nzi, nzi. Unazungumza wewe sasa hivi unajiita nzi mkubwa.
Labda niseme kitu kimoja. Kabla mjaenda kwenye mchezo kuna maneno mengi sana yalikuwa yanazungumzwa. Hata mchezo huo unashambuliwa sana. Lakini ukishacheza ule mchezo, wewe uchambuzi wote uliofanya kabla mchezo umeisha, yanazungumzwa mambo yaliyotokea kuanzia kwenye mechi na kuendelea. Kwa haya mambo yote ambayo yalitokea kabla ya mechi wala sio muhimu tena sasa. Haya yashapita haya. Sasa hivi tunajadili yale mambo ambayo yalitokea wakati wa mchezo na kilichofuatia baada ya mchezo. Hayo ndio mambo ya msingi sana.
Baada ya mchezo huo Zaka, tulizungumza na Gibril Sillah na tulimsikia pia kwenye media nyingine akizungumza kwamba ameweka historia yeye kama mchezaji kuzifunga Simba na Yanga, kwa sababu tumeona kufunga kwenye mchezo wa Mzizima dakika ya kwanza kabisa ya mchezo. Kwenye hili unalizungumziaje?
Ya, amefanya kitu kizuri kwake, lakini ndio maisha ya kawaida. Sisi wachezaji wetu wamekuwa wakifunga. Sababu hizi timu tunacheza nazo kila siku na wachezaji wetu ndio wale wale. Kwa hiyo imekuwa kila mwaka tu wanafunga wanafunga kawaida tu. Hakuna mchezaji nchi hii aliyezifunga sana Yanga na Simba kama John Bocco.